Afande Andunje, leo ndo ile siku sasa operation inaanza.
Naona taarifa zote zimesambaa kama tulivyopanga.
Ndiyo Afande Andunje, zimeshasambaa kama tulivyopanga. Sasa tunasubiri tu kuona nani ataonekana.
Asa Inspekta Mroso, na kama hakuna atakayejitokeza itakuwaje?
Bwana, hilo lisitusumbue akili, lakini najua tu kwamba ukweli leo lazima utajionesha, lakini kama hautajionesha basi tutajua tumeshashindwa.
My Lord.
Bichala, mimi nadhani leo ndo siku ishafika. Leo ndo siku ya ukweli.
Hivi umejiandaa kweli? Lakini wewe we Komba, lakini hauogopi au unaogopa?
We Bichala vipi? Kuogopa kupo. Utaacha kuogopa mama? Usiogope vipi? Kwani mimi sina moyo? Na moyo au kuogopa na unapweta vizuri tu, lakini sasa kuogopa kutanisaidia nini? Nikiendelea kuogopa sana havitanisaidia chochote. Nachokifanya hapa nitakuwa nikifanya masiara, lakini nikichekesha hivyo hivyo nini nini, utani utani, lakini ndo unamchomeka mtu kuna ukweli hapo hapo. Hiyo ndo staili yangu.
Lakini kumbuka haya mambo si mchezo eti. Kufuatilia maisha ya watu wanaofanya hizi shughuli. Mambo ya mtandao haya na hizi kazi za madawa zina pressure kali, watakuangamiza Komba, kwa makini. Sio mchezo.
Naelewa hata mimi mwenyewe sio mchezo, na ndio maana hata hivyo najipanga kwamba nitakachokifanya kila kitu niwe makini na kuwachekecha kama hivyo nini mzee Hamisi navyomtikisa tikisa. Nafanya yote haya nikijua kabisa kwamba ninafunua kapeti ya watu ambayo kwa kweli ina madini mabaya chini huko. Lakini sasa nitafanyaje? Lazima nijipange.
Lakini Komba, mwisho wa siku unahisi nani ataonekana kwenye haya mambo? Yaani ukiwapekenyua pekenyua utakutana na nani?
Nahisi kabisa litakuwa balaa. Atakayetokea hapo anaweza kawa ni surprise, mtu ambaye hatujawahi kumtarajia kabisa. He, jipange lakini kumfahamu na wewe.
Eh?
Hilo balaa eti.
My Lord.
Hii ndio nafasi yangu ya mwisho kwa kweli. Yaani nisipofanya nafasi yangu hii ya mwisho kwa umakini, kwa kweli nitakuwa nimekwisha kabisa. Yaani nafasi yangu hii ni lazima niitendee haki. Nitaenda pale kwa utaratibu, lakini yaani safari hii si kama mshirika kwamba ninaenda kuchukua mzigo kufanyia kazi, bali kama mtu anayetafuta ukweli. Lazima nimpeleleze huyu mtu aliyejificha ni nani jamani. Kama nitakutana naye nitajua kila kitu na nitamuuliza maswali ambayo yananitatiza moyoni mwangu. Kwa nini Juma sasa hivi anaingia kwenye matatizo? Na kwa nini Rashidi Marekani ametoweka? Imekuwaje kwa Rashidi Marekani na kwa Juma? Nini kinachoendelea? Je, mimi ninafuata au sio? Kwa maana naendelea kufanya kazi lakini sielewi hatima yangu. Lazima niwe makini kwenye hili na lazima nilifuatilie.
My Lord. I wonder.
God have mercy upon us.
A few moments later.
Inspekta Mroso, tuko tayari, kila kitu kiko sawa.
Sawa, subirini kidogo, mtu atajitokeza tu hapa na tutamuona. Na nadhani tuko sehemu sahihi, maana inaonyesha kabisa hili ndio eneo lao ambalo wanakutana kisirisiri hivi kufanya matukio yao ya uhalifu.
Inspekta Mroso, naona kule kwa mbali, naona kuna mtu anaingia kimya kimya, lakini kama anapiga hatua kidogo kidogo, kama ana wasiwasi. Sijui ni nani yule.
Hapa kuna giza giza, sijui ni nani yule.
Nimeshamgundua Afande Mroso, yule ni Hasani. Yule ni Hasani, Inspekta Mroso. Tunafanyaje hapo?
Sasa usiingilie hili Afande Andunje, niachie mimi sasa. Niache niende pale pale nikazungumze naye. Nadhani hata kimbia. Nisubirie kwa hapa hapa, usije sasa wewe. Niache kwanza niongee naye. Hasani, habari yako?
Salama afande. Umenijuaje jina langu? Ndio, niko salama.
Kuhusu kukufahamu jina wala hata usihangaike sana. Mimi nakufahamu vizuri sana. Labda tu niende kwenye pointi, ulikuwa wapi muda wote huu?
Na mimi pia nilikuwa tu nikipambana huko na huko, japokuwa ni usiku, lakini nilikuwa nikitafuta ukweli kama nyinyi tu.
Sema ukweli bwana, au ulikuwa unajificha? Ndio umekuja kwenye maficho yenu haya eti?
Inawezekana ikawa na hilo pia, lakini hapana, sio swala la kificho tu. Mimi nimekuja pia kutafuta ukweli bwana.
Sawa, tukiachana na yote hayo, nataka kujua unahusikaje kwa kiasi gani kwenye hili jambo. Yaani wewe unahusika kivipi na unahusika kwa kiasi gani, ili nijue nianzie wapi kuhusu wewe.
Afande, mimi bwana, kusema ukweli kabisa nilikuwa sehemu ya mchezo, lakini sio mchezaji mkuu, yani sio main kabisa, yani yule mwenyewe, lakini nimo hivyo hivyo.
Okay, kwa hiyo kumbe na wewe upo kwenye mchezo.
Eh?
Okay, sawa. Basi tukiachana na wewe kuwepo kwenye mchezo. Mtu anayeongoza huu mtandao ndio namtafuta mimi kwa dhati sana. Nataka nionane naye. Basi niambie yuko wapi?
Kumpata huyo mtu mimi mwenyewe ndiye namtafuta, sijui hata inakuwaje nampataje, maana hata mimi mwenyewe simfahamu, lakini sasa Mimi nachohisi na nachokifikiria yuko karibu sana. Anajua mambo mengi sana yanayoendelea wakati sisi hatujui. Sasa yani mimi nachokushauri, sijui unaanzia wapi na utafanyaje, lakini angalia, anza kuchunguza taratibu taratibu uone unamfikiaje, lakini kwa kweli yuko karibu sana naona.
Hivi kwa nini nyinyi mnaniumiza akili yangu hivi eh? Mnakiumiza kichwa changu kabisa nikiwatafakari.
Eh?
Sijui nianze kuwashurutisha, nianze kuwapeleka mchaka mchaka ndio mtanielewa. Hivi ni nani huyo?
Kama nilivyokuambia mwanzo afande, mimi mwenyewe natafuta ukweli. Yaani mwenyewe napambana nikutane na huyo mtu ambaye sasa hivi ndiye anayetuongoza na hatumjui. Maana hata sasa tulikuwa gizani hatuelewi nani anayetuongoza halisi. Tulikuwa tunamjua mtu mwingine kumbe siye. Sasa ndo na mimi mwenyewe namtafuta na ninahisi ni mtu ambaye hatujawahi kumshuku kabisa, atakuwa ndo huyo huyo.
Aise, inawezekana eh? Na inawezekana kweli.
My lord.
Mzee, ujio wangu wa leo ni kukupa taarifa. Leo mambo yamefika mwisho. Unaweza ukaona kwa upande wako ni mwisho, lakini kumbe ndiyo mwanzo mwingine. Kuwa makini na hilo naloliwaza. Sasa nimeshafika kiwango cha kujua mzee Hamisi. Kuna mtu alikuwa anatuchezea wote. Ndiyo, afadhali hata umeanza kuliona hilo. Na mtu huyo bado hajajionyesha kikamilifu. Sasa vipi kuhusu wewe? Wewe unamfahamu huyo mtu au unajua ni nani? Ndiyo, ninamjua. Basi si useme wewe mzee Hamisi, kumbe unamjua alafu unakaa kimya. Kwa nini nateseka hivi alafu unanitizama tu? Wewe mzee Hamisi bwana, na wewe sometimes unazingua bwana. Sasa si uniambie, sema. Ni mtu ambaye yuko karibu sana na wewe zaidi ya unavyofikiria. Yaani yuko karibu tena karibu sana. Sasa nashangaa hata wewe mwenyewe hujamgundua. Yuko karibu na wewe. Oh, wewe mzee Hamisi bwana, hebu acha mambo yako bwana. Kwani unaniambia vitu ambavyo vinachanganya ubongo wangu zaidi? Ni nani huyo? Huyo mtu ni hapana, sitasema kwa leo. Yaani wewe mzee, wewe, ningekuwa na kitu cha kukuangamiza ningekuangamiza kabisa. Hufai kabisa wewe.
Eh?
Sijui unanionaje ninavyoteseka hivi. Yaani nahangaika kumtafuta mtu ambaye yaani unasema tena yuko karibu na mimi. Mbona unaniletea hivyo vitu wewe mzee? Si useme. Oh.
My lord.
Yaani wazee wengine sijui mmeumbwaje sijui. Nuksi nuksi tu yani mnatutia shida tu.
My lord.
Naona saizi wamefika karibu sana tena sana.
Ndiyo mkuu, naona kwa jinsi nilivyofuatilia kweli wamefika karibu sana, lakini bado hawajui wewe ni nani.
Na kwa mambo yalivyokaa na kwa experience yangu nilionayo na kwa uzoefu mkubwa niliotengeneza kwenye maisha yangu. Na hawatakuwa tayari watakapojua mimi ni nani.
Eh?